Karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Leo tunazungumzia mada muhimu sana katika jamii, kwenye nukta inayozungumzia umuhimu wa kufanya vipimo kabla ya kuanza kutumia dawa na madhara ya kutumia dawa kabla ya kufanya vipimo. Karibuni sana. Tutaanza na umuhimu wa kufanya vipimo kabla ya kutumia dawa. Umuhimu wa kwanza, tutajua ugonjwa sahihi kwa mgonjwa. Kwa hiyo atatumia dawa kulingana na tatizo ambalo amegundulika nalo. Alafu umuhimu wa pili, tutaepuka matumizi ya dawa zisizo na lazima. Sio kila dalili, kuna magonjwa yanafanana dalili. Kwa mfano UTI, malaria, typhoid, zote hizi kuna dalili zinashabiana. Kwa hiyo mgonjwa akitumia tu zile dalili kwamba kukisia ni ugonjwa fulani kabla ya kufanya vipimo, anaweza akawa sio sahihi na anaweza akatumia dawa ambayo sio sahihi kwa tatizo lake. Kwa hiyo akifanya vipimo inatufanya tuwe sahihi katika dawa kulingana na shida aliyonayo. Umuhimu wa tatu ni kwamba tutaweza kujua dozi sahihi ya mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa mwenye shinikizo la damu atapewa dawa kulingana na ukubwa wa shida yake, au mgonjwa mwenye sukari atapewa dawa kulingana na shida yake ilivyo. Pia umuhimu mwingine wa kufanya vipimo kabla ya kutumia dawa, tunaweza tukaepuka madhara ya dawa. Kwa Kiingereza tunasema side effects, kwa sababu unaweza ukampa dawa mtu akawa na shida ya ini au figo. Kwa kabla ya kumfanyia vipimo huwezi ukajua kama mtu huyu atakuwa na shida hiyo. Kwa ni vizuri kumfanyia vipimo. Kwa ukishamfanyia vipimo unajua kwamba mtu huyu ana shida ya ini. Kulingana na shida yake ya ini umpe dozi sahihi kulingana na shida hiyo ya ini. Kwa sababu dawa zote lazima anavyotumia zinaanza kuchujwa kwenye ini, zitapita kwenye figo. Kwa mtu anaweza akapewa dawa badala ya kumsaidia ikamletea madhara. Umuhimu mwingine ni kwamba tutapunguza gharama ya matibabu. Kwa mfano mtu akienda kutumia tu moja kwa moja dawa inakuwa na ikagundulika dawa aliyotumia sio sahihi kulingana na shida yake, akija akifanyiwa vipimo moja kwa moja, ina maana gharama za matibabu zinaongezeka. Kwa umuhimu mwingine ni kwamba tutaokoa gharama na muda pia wa atakaotumia kwenye kujitibu. Umuhimu mwingine wa kufanya vipimo kabla ya kuanza kutumia dawa ni kuhakikisha dawa inafanya kazi vizuri. Kwa mfano, ugonjwa kama wa sukari au shinikizo la damu, mgonjwa anapimwa kwanza ijulikane presha yake au sukari yake, ndo anapewa dawa, na kisha anaweza akafuatiliwa matibabu yake kwa kupimwa pia, ili kuangalia kwamba dawa inafanya kazi kwa usahihi au haifanyi kazi, na kama haifanyi kazi inabidi pia abadilishiwe dawa ili apate nafuu. Sasa tutazungumzia ni dawa gani ambazo huwezi kutumia bila ya kufanya vipimo. Na huwezi kufanya vipimo mwenyewe tu kwamba utajiamulia moja kwa moja naenda kufanya kipimo fulani. Ni vizuri upite kwa daktari. Daktari atashauri kulingana na dalili ulizonazo upime vipimo fulani. Kwa hiyo dawa za shinikizo la damu, dawa za kisukari, dawa za antibiotics ambazo zina bakteria, yani viambata vya bakteria, dawa za virus na dawa za maumivu makali. Sasa tutaangalia mifano ya dawa ambazo huwezi kutumia bila kufanya vipimo. Mifano ya dawa hizo ni dawa za pressure ambazo tunasema ni shinikizo la damu, dawa za kisukari, dawa za malaria huwezi kutumia bila kufanya vipimo, dawa za antibiotics, dawa za TB, dawa za cholesterol au mafuta na nyinginezo. Sasa tutaangalia madhara ya kutumia dawa kabla ya kufanya vipimo. Kwa kweli madhara yanaweza katokea tena makubwa tu, yakapelekea Na yanaweza kupelekea hadi kifo. Madhara mojawapo yanaweza kawa, kwanza, matibabu yatakuwa sio sahihi kwa sababu hatujajua ugonjwa ni upi, lakini tumetumia dawa. Madhara mengine ni kwamba tunaweza tukapata side effect ambazo ni athari za dawa ambazo zinaweza zikatokea kwa matumizi ya kiholela ya dawa. Pia madhara mengine pia mwingiliano wa dawa. Mtu anaweza akawa anatumia dawa mbili kwa sababu hajui tiba yake inataka dawa gani, na anatumia dawa mbili na dawa zile zina mwingiliano, pia anaweza zikamletea madhara. Pia inaweza zikasababisha madhara kwake kwa sababu anatumia tu dawa bila kujua labda dawa hii haitakiwi kutumiwa na dawa fulani, dawa hii haitakiwi kutumia na chakula fulani au muda fulani. Kwa anaweza akatumia kwa mfano dawa ambazo zinaishia kwa mfano metronidazole, tinidazole, anaweza akatumia bila yeye kujua, akaenda akatumia na kilevi, kwa hiyo akajikuta anapata madhara. Pia atatumia gharama kwenye matibabu kwa sababu akishatumia dawa bila kujua kwamba ana shida fulani, alafu akagundulika ile shida hana, na maana atatumia gharama zaidi kwenda kufanya vipimo, kujua shida, na dawa zitaongezeka tena pia kutumia ili kufanya kujitibu pia. Madhara mengine anaweza akasababisha kupata usugu wa dawa. Kwa hiyo unakuta mtu ametumia dawa nyingi au ametumia dawa bila kupima. Siku nyingine akiwa na uhitaji wa usahihi kwa kutumia ile dawa, kwa sababu alishatumia sana, ina maana ishamletea usugu wa dawa, hatopona kwa haraka. Asanteni kwa kunisikiliza. Usikose kusubscribe channel yetu ya Royal Polyclinic, kukomenti hapo chini, kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya vipindi vijavyo.